Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha sekta ya maliasili na utalii kupitia utekelezaji wa programu mbalimbali ili kukuza utalii, hasa kuitangaza nchi yetu na vivutio vyake kitaifa na kimataifa, pamoja na kuimarisha mchango wa sekta hizo kwenye pato la taifa. Katika mwaka 2022/23 programu mbalimbali zimeendelea kutekelezwa ikiwemo programu ya Tanzania The Royal Tour na utangazaji wa vivutio vya utalii kupitia matukio mbalimbali na vyombo vya habari ikiwemo Tanzania Safari Channel. Mheshimiwa Spika, kutokana na jitihada hizo, idadi ya watalii wa kimataifa imeongezeka kutoka watalii 922,692 katika mwaka 2021 hadi kufikia watalii takriban milioni 1.4 kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 57.7. Lakini vile vile idadi ya watalii wa ndani imeongezeka kutoka watalii 788,937 mwaka 2021 hadi watalii milioni 2.4 kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 199.5. Aidha, Hifadhi ya Taifa ya Serengeti imeendelea kuwa hifadhi bora duniani ambapo kwa miaka minne mfululizo kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2022 imepata tuzo ya dhahabu ya utoaji wa huduma bora iliyotolewa na European Society for Quality Research.
Nukta TV.